Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku yetu ya leo salama. Pili napenda nizungumzie mchezo wetu wa kesho. Nafikiri kesho tuna mechi moja muhimu sana. Na kikubwa kwamba sisi tumejipanga vizuri na ukizingatia kwamba mechi ya kwanza tulipoteza away na tumepoteza kwa goli nyingi, lakini pointi zilikuwa zile zile tatu. Na sasa hivi na sisi tupo nyumbani, wao walikuwa nyumbani na sisi tupo nyumbani. Kwa hiyo kikubwa kwamba sisi tumejipanga kwa ajili ya kupata pointi tatu kesho. Kikubwa kwamba nilichokiona kuanzia awali ya mechi yetu ya kwanza mpaka sasa hivi kwamba kila mtu ana perform kwake, anashinda kwake. Hilo ni jambo moja ambalo kwanza sisi kama wachezaji kama Simba inatupa moyo na inatupa morali ya mechi ya kesho kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba sababu na sisi kesho tutakuwa nyumbani, tutatumia uwanja nyumbani vizuri. Nafikiri hiyo ni kawaida yao, lakini sisi tunaingia na plani yetu ya mechi ya kutafuta ushindi. Kwa hiyo kama wao watatumia plani hiyo hatuwezi fahamu, lakini sisi kikubwa kwamba tutaingia na sisi kwa plani yetu ya kutafuta matokeo kwa sababu tuko nyumbani. Kikubwa kwamba mechi kesho, na siwezi kuzungumzia mbinu za mwalimu mpatuambiaje, lakini kikubwa kwamba wote watu wajitokeze kesho waone kitu gani tunaingia nacho. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku yetu ya leo salama. Pili napenda nizungumzie mchezo wetu wa kesho. Nafikiri kesho tuna mechi moja muhimu sana. Na kikubwa kwamba sisi tumejipanga vizuri na ukizingatia kwamba mechi ya kwanza tulipoteza away na tumepoteza kwa goli nyingi, lakini pointi zilikuwa zile zile tatu. Na sasa hivi na sisi tupo nyumbani, wao walikuwa nyumbani na sisi tupo nyumbani. Kwa hiyo kikubwa kwamba sisi tumejipanga kwa ajili ya kupata pointi tatu kesho. Kikubwa kwamba nilichokiona kuanzia awali ya mechi yetu ya kwanza mpaka sasa hivi kwamba kila mtu ana perform kwake, anashinda kwake. Hilo ni jambo moja ambalo kwanza sisi kama wachezaji kama Simba inatupa moyo na inatupa morali ya mechi ya kesho kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba sababu na sisi kesho tutakuwa nyumbani, tutatumia uwanja nyumbani vizuri. Nafikiri hiyo ni kawaida yao, lakini sisi tunaingia na plani yetu ya mechi ya kutafuta ushindi. Kwa hiyo kama wao watatumia plani hiyo hatuwezi fahamu, lakini sisi kikubwa kwamba tutaingia na sisi kwa plani yetu ya kutafuta matokeo kwa sababu tuko nyumbani. Kikubwa kwamba mechi kesho, na siwezi kuzungumzia mbinu za mwalimu mpatuambiaje, lakini kikubwa kwamba wote watu wajitokeze kesho waone kitu gani tunaingia nacho. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku yetu ya leo salama. Pili napenda nizungumzie mchezo wetu wa kesho. Nafikiri kesho tuna mechi moja muhimu sana. Na kikubwa kwamba sisi tumejipanga vizuri na ukizingatia kwamba mechi ya kwanza tulipoteza away na tumepoteza kwa goli nyingi, lakini pointi zilikuwa zile zile tatu. Na sasa hivi na sisi tupo nyumbani, wao walikuwa nyumbani na sisi tupo nyumbani. Kwa hiyo kikubwa kwamba sisi tumejipanga kwa ajili ya kupata pointi tatu kesho. Kikubwa kwamba nilichokiona kuanzia awali ya mechi yetu ya kwanza mpaka sasa hivi kwamba kila mtu ana perform kwake, anashinda kwake. Hilo ni jambo moja ambalo kwanza sisi kama wachezaji kama Simba inatupa moyo na inatupa morali ya mechi ya kesho kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba sababu na sisi kesho tutakuwa nyumbani, tutatumia uwanja nyumbani vizuri.